Kiba yuko na mali, Kiba yuko na White, Kiba anaweka kwake De Jong, De Jong atafanya namna gani? We!
Linafunga goli gani ile hapo?
Kamba! Kamba!
Simba ni kama walikuwa wamesinzia kwenye mazingira ambayo yanafanya Stellenbosch kuweza kupata goli la kuchomoa na kuweza kulevel aggregate bana.
Kamba Stellenbosch. Stellenbosch wanapata kamba. Stellenbosch anaonyesha mwamba wake katika dimba la Mabhida hapa Durban, Afrika Kusini. Anapata bao, anapachika kunyavu, anawatanguliza tena mbele. Simba wanapoteana hapa. Simba anapoteana hapa. Ni pale si yule yule ambaye amekuja jezi nambari 28 mgongoni, amekuja kuchukua nafasi ya Busaka, na katika mabadiliko ambayo amefanya coach Steve Barker ndio hayo hayo ambayo anailipa Stellenbosch katika ardhi yao ya nyumbani. Mpira ulipopigwa sawa sawa na goli ambalo Zamalek waliruhusu dhidi ya Stellenbosch, ndio mwiba ule ule ambao walitumia kumkanda mnyama Simba hapa katika dimba lao la nyumbani. Mambo ni yale yale. Angalia namna ambavyo goli imechongwa na kupachikwa nyavuni, ni namna ile ile ambayo Stellenbosch waliweza kupoteana, waliweza kuwafunga Zamalek katika mchezo wao wa kwanza.
Ni mpira ambao uliwekwa kwenye nafasi kutoka kwenye mpira mrefu pembeni mwa uwanja kwenye half space, inawekwa mali katikati, Shamuka labda anashindwa kucheza ule mpira, unaanguka kwenye miguu ya pale ambaye amechukua nafasi ya Butaka, anakwamisha mpira kambani. Musa Pinpin Camara amebaki amesimama tu kama shehe akiwa anaswalisha pale msikitini. Kwa hiyo ni goli ambalo unaweza ukasema Stellenbosch wamelipambania sana kwa muda mrefu, lakini naona ni kama kuna check kutoka kwenye chumba cha VAR. Naona mwamuzi anawasiliana na watu wa VAR. Sijajua kuna incident gani ambayo ilitokea pale, lakini ngoja tuone mwamuzi ataweza kungamua ama picha za marudio zitaweza kutupatia na tukaweza kuona kile kitu ambacho kimetokea kwenye ile goli.
Ukimtazama Mohamed Hussein Zimbwe Junior captain, sura yake inazungumza vitu vingi. Pasina shaka kuruhusu bao katika ardhi hii ambayo wao walikuja na matumaini makubwa kwamba wanaweza wakafanya chochote kitu. Stellenbosch dakika takriban 75 ya mchezo wanapata bao la uongozi. Tuone kitu gani hasa ambacho mwamuzi anaking'amua. Tuone kitu gani hasa VAR itazungumza. Ni Simba Sports Club atatinga hatua ya fainali ama safari yake itakuwa imeishia hapa? Ngoja tutazame majibu ya VAR. Wana Simba popote pale walipo, pasina shaka mioyo inadundia mgongoni. Ni dua tu hivi sasa ambazo zinaendelea, ni sala ambazo zinaendelea hivi sasa, wengine wakiomba dua ya toba. E Mwenyezi Mungu, inusuru Simba yao. E Baba wa mbinguni, tazama namna ambavyo kocha Fadlu anazungumza. Kocha sura yake inazungumza mengi, anapiga dua hapa, ni kulullahu ndizo ambazo zinasikika hapa. Tusubiri kusikia kitu gani ambacho VAR itaamua, ni bao ama sio bao. Ikiwa ni bao kwenye aggregate ni bao 1-1, na mchezo huu utaamuliwa kwa mikwaju ya penalty. Tazama sura ya kocha Steve Barker namna ambavyo inazungumza mengi. Muamuzi wakati Mohamed Maruf anaamua, hey, sio goli, ni offside.
Offside.
Ni offside, ni offside kwa Stellenbosch. Simba mnyama mkali wa mwituni bado anaendelea kuunguruma. Simba mnyama mkali wa mwituni bado anaendelea kuonyesha mwamba wake, anaendelea kutuonyesha kwa nini ukanda wa Afrika Mashariki na Kati ni yeye pekee ndiye ambaye amesalia kuipeperusha bendera ya Tanzania. Mwamuzi wakati anaamuru kwamba hilo sio goli bwana Stellenbosch, acheni janja janja. Stellenbosch, twendeni tukaanze tena mechi, twendeni tukaanze kusaka bao. Ndicho ambacho kinazungumzwa hapa kwenye sura ya kocha Steve Barker. Anazungumza mengi sana. Baba wa watu ni kama amepigwa na bumbuazi. Baba wa watu haelewi nini anapaswa kufanya licha ya mabadiliko ambayo ameyafanya, lakini bado ni nyau nyau Jose, bado ni buyu buyu, bado ubao wa matangazo haucheki na yoyote. Simba mnyama mkali wa mwituni akiendelea kufanya hivi, hiki alichokipata pasina shaka ni funzo kwamba Stellenbosch anaweza kuwafanya chochote kile.
Yes, ukimtazama Steve Barker ni kama haamini kile ambacho kimetokea, lakini ndo hivyo kwenye aina ya mechi kama hizi kunakuwa na maamuzi.